Ethiopia mahali inaitwa Jigjiga. Daud Bonaya, hebu simama juu. Huyu Daud Bonaya anaitwa Bonaya Bubu Bubu Wama wa Magale. Ilmaan Jilo Tabdo kas jirti. Kuna watoto wa Jilo Tabdo. Jilo ako amezikwa Bura, Tabdo ni Wama bado iko huko. Jilo Tabdo Warbeta klani ya Meta. Hawa hawa ndio utawapata kaunti ya Isiolo, hawa hawa utawapata katika region ya Borana na Gele. Nagele inapakana Dawa River, alafu inaenda Gedo, alafu inashikana na Wama. So na ukienda Ethiopia the other side Ogaden region, Ogadeni wako Ethiopia, president ama prime minister ni Abiy Ahmed. Sisi katika kutoa press ama kulalamika kuomba mtoe apology, tulitoa na lugha ya dunia yote, lakini dunia lugha ya Oromo na Kisomali ilikuwa very special. Mimi ndio nilikuwa naongea Kioromo, nikiongelesha Oromo ya Ethiopia, nikiongelesha Waborana na Wakenya, nikisema kwamba tumekosewa na Ogaden community ambaye ni jirani yenu Isiolo County, ambaye mko naye Ethiopia, ambaye mko naye Kenya. Wakileta apology tutawaeleza wanatungoja. Kwa hivyo hapana mambo kidogo, ni mambo mazito sana, ni mambo mazito sana. Hivyo hivyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaishi na nyinyi, saa hii wako kwetu na ni wana Somali speaking, wanaitwa Dir, hata wao wanatuongelesha sisi pia tuko tayari, sisi ni wandugu yetu, na ni kweli wandugu wanaishi na sisi. Haya nasema kwa nini? Kila mahali tuko na uhusiano, hakuna milango hatujaungana. Lakini umekuja tena ukasema hawa wanakaa yote babu zao. Sasa nyinyi ndio mko karibu zaidi na sisi kuliko hao, sababu tunaishi pamoja na tuna share resources, vile vile ni families ndani yao. Kwa hivyo hii ni mambo mazito sana. Nini imeamsha? Ni fitna ya 17th century ago mtu aliguza. 17th century ndio mtu aliguza. Na saa hii nimeanza kufurahi mbeleni, lakini saa hii nimeanza kuhofia wewe, sababu kama unachukua jukumu ya Ogaden yote ambayo wengine wako Somalia, wengine wako Ethiopia, wengine wako Kenya, na ni Nathif Jama mheshimiwa ndio ako hapa kwa niaba yao, nikaanza kusema ya Allah msalishie. Hii ni mazito sana. Mwenyezi Mungu atakusalishia. Sisi ilikuwa nataka Audaq hapa, Mahamud Subeer, Bahgari, Makabul, ile yote wawe hapa, lakini you are the father of all of them. Kwa hivyo hii mambo ni mazito sana na ni kumbukumbu siku ya leo. It's a historical day. Tunaandika, tunaweka kumbukumbu na tunahakikisha hatua hii tunafanya follow up. Kuna kamati imeshaundwa tayari ya follow up ya mazungumzo ya leo, na hakuna mahali tunaenda tena. Sisi ni kukuja kwako tuhakikishe kwamba tanashegene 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 umetufanyia kupitia wazee yako. Kwa hivyo chukulia mazito sana vitu mbili ambayo mmefanya wewe na mwenzako Waziri Duale, imetuliza dunia mzima. Ile wewe kukutana na leaders yetu ukatuongelesha na simu, ile apology ulitoa ilituliza dunia mzima na hamasa yote imeshuka. Mbeleni watu wanajipanga kwenda barabarani, wacha tuseme kweli, kwenda kufunga barabara ya Nairobi, barabara ya Mombasa, liwe liwalo, lakini ile maneno ilituliza. Allah wapatie kheri. Umezuia damu kumwagika, umezuia fitna kuendelea. Mtu wa pili nani? Duale kutoa press. Tunasema shukrani kwa niaba yake, wewe uko hapa, mpatie shukrani. Ile social media ameongea ndani imetutuliza. Tukikuja kwa Farah Maalim, pande hii anatuamana, pande hii pia anatuchoma. Sisi tunaamini hakuna Afrika ambaye ametungulia Uislamu mbele yetu. Sababu gani? Sababu mfalme Najashi ya Ethiopia ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni asili ya salatul ghaib ya janaza imekuwa juu yake ni Habashi. Sisi ni Oromo communities.
Sayyidina Bilal.
Sayyidina Bilal asili yake ni Habashi. He is from Oromo community, tunaamini hivyo. Na ni ndio hivyo tarehe. Sasa mimi nadhani ya kwamba wale wote wamebaki Afrika, ikiwa ni Darod, ikiwa ni Dir, ikiwa ni Hawiye, mimi ndio nimemtangulia wa Uislamu, ndio uaminifu yangu na ndio hivyo. Kwa ajili hiyo vitu vingine yote katika watu wanaishi pamoja, hata ndani ya nyumba vitu vitatokea, matusi itatokea, lakini ya dini imechoma dunia mzima. Lakini Allah akupatie ajiri wewe na Mheshimiwa Duale kwa niaba wengine. Farah angekuwa hapa ingekuwa mzuri. Sasa ile wazee walikuwa wanauliza Mheshimiwa Nadhif anafunga sabeni ya Ogadeni yote, ndio ya Umar Hire kwamba ndani, ndio ya Hamud Kondani, ndio ya Farah Maalim, yeye mwenyewe ni Xildhibaan, is a national figure. Kwa nini hajafika hapa? Na tukisikia mambo ya Farah ndani yake, hata yeye mwenyewe ni related with that ile wako ilma adera ni Tur Ade moja. Unaona? So this clan ya Tur Ade special ilikuwa tunataka kudeal nao kivyao kupitia Farah, lakini sasa heshima yako na taadhima ambayo kwamba umekuja umetaka funga, ndio sababu mzee alisema afka nagaherte, yani umemaliza kila kitu. Kwa hayo mengi au machache, kwa ruhusa yako, kuna mtu ametoka Odi ambaye ni Wardey, aseme tu 1 minute peke yake, only 1 minute. Ananiangalia sana, only 1 minute.